Leo Agasti 30, 2021 ni siku ambayo maonyesho ya mavuno yaliyoandaliwa na kampuni ya Jatu PLC yamefanyika Arusha, ambapo leo ni siku ya ufunguzi kwa ajili ya kukusanya watu mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ambavyo wanaweza wakafanya kilimo kwa biashara, na kauli yao mbiu ambayo wanaitumia kwa sasa hivi ni anza na hekari moja. Kumbuka maonyesho haya yanafanyika hapa kwenye viwanja vya makumbusho ya jiji la Arusha karibu na ofisi za CCM mkoa, ambapo yameanza leo na tamati yake itakuwa ni Septemba 5, 2021.
Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana mliohudhuria maonyesho haya, naomba kutumia nafasi hii adhimu kwenu kuitambulisha kampuni ya Jatu PLC kama ifuatavyo. Utangulizi. Jatu PLC ni kampuni ya umma, yani Public Limited Company, ambayo imesajiliwa na mamlaka ya usajili wa makampuni BRELA kwa hati namba 130452 ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2016. Jatu ni kifupisho cha neno Jenga Afya Tokomeza Umaskini. Jina hili linachagiza dhamira na malengo ya uanzishwaji wa kampuni ya Jatu kama inavyofafanuliwa hapa chini. Dira ya Jatu ni kuwa kampuni ya kipekee inayozingatia mahitaji ya wadau na wateja wa ndani na kimataifa kwenye mnyororo wa kilimo na mazao bora ya kilimo pamoja na faida ya kutosha kwa wanahisa. Dhamira. Jatu imejikita katika kuhakikisha ustawi wa maisha ya watu kiafya kutokana na bidhaa bora asilia zilizozalishwa na Jatu na kutoa suluhisho katika kupunguza umaskini kwa kutumia ipasavyo rasilimali watu, kilimo cha kisasa na shughuli za viwanda pamoja na kugawana faida na mlaji wa mwisho. Pia kuondoa dhana kuwa kilimo ni cha watu ambao hawajasoma ama kilimo ni sekta ya wazee mara tu baada ya kustaafu. Ndugu mgeni rasmi, niende kwenye maonesho ya kilimo ya kanda ya kaskazini yenye kauli mbiu ya wiki ya mavuno, anza na ekari moja. Maonesho haya yameandaliwa na kampuni ya Jatu PLC na wadau wote wa sekta ya kilimo kwa kushirikiana na serikali kwa kuwakutanisha kwa lengo la kuifikia jamii kila mkoa, hasa wakulima ambao wengi wapo katika mikoa tofauti tofauti, na wengi wamekuwa wakiomba kampuni ya Jatu PLC iweze kuwafikia ili kujifunza namna ya kulima kisasa na kilimo chenye tija kwa lengo la kukuza pato la mkulima mdogo na hatimaye kuwa na uhakika wa chakula na lishe bora. Lakini pia kupitia kilimo tunaweza kuimarisha na kuchochea ukuaji wa sekta ya kilimo kama ilivyo sera ya kilimo na mikakati ya serikali katika kuhimiza taasisi binafsi kuweka nguvu katika kilimo kwa kuwa ndio sekta inayochangia kwa sehemu kubwa katika pato la taifa. Katika maonyesho haya makampuni au wadau na washiriki ni Jatu PLC ambaye ndiye mwandaaji na mratibu mkuu wa maonyesho haya ambayo tumelenga kuanza na kanda kaskazini mkoa wa Arusha kwa muda wa siku 7, yaani leo tarehe 30 mpaka tarehe 5. Baada ya kumaliza maonesho haya mkoa wa Arusha, tutaelekea mkoa wa Kilimanjaro. Nia yetu ni kuwafikia Watanzania wote kwa lengo la kuendelea kuwasogezea huduma wanachama, wakulima, mawakala, mabalozi na wanahisa wa Jatu PLC. Miradi inayofanywa na kampuni ya Jatu PLC. Kama ilivyoelezwa hapo juu, kampuni ya Jatu imejikita kwenye uwekezaji katika mnyororo wa thamani wa kilimo, viwanda, masoko na mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba na mikopo mingine ya kibiashara yenye riba nafuu, yaani 10%. Hadi sasa Jatu inaendesha miradi mikubwa ya kilimo na viwanda katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara kama ifuatavyo. Tukianza na kilimo, mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto, kampuni kupitia wanachama wa Jatu imefanikiwa kumiliki na kuendesha miradi ya kilimo cha alizeti na mahindi kwenye hekari takriban 5950. Mkoa wa Tanga, wilaya ya Lindi, takriban hekari 7,025 za maharage. Mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, kata Igima, eneo maarufu Mbingu, tuna hekari 5337 za kilimo cha mpunga. Mkoa wa Njombe, kijiji cha Madeka, kilimo cha parachichi hekari takriban 1000. Mkoa wa Tanga, Handeni, kilimo cha machungwa hekari 1000. Kati ya wakulima wa kampuni ya Jatu wanaofikia 357, takriban 50% ni vijana.
Hii inaonyesha ushawishi wa kampuni ya JATU PLC kwa vijana ambao historia inaonyesha kwamba hawapendi kujihusisha na kilimo licha ya kuwa sekta ya kwanza kuajiri watu wengi. Matarajio ya JATU PLC. Matarajio ya kampuni ni kuwafikia Watanzania kila wilaya ama mkoa na kuanzisha kilimo cha kisasa cha mashamba makubwa yenye umwagiliaji, kisha kuweka viwanda vya saizi ya kati na vikubwa vingi kwa kuchakata bidhaa katika sehemu ambapo kilimo kinafanyika na kuchakata bidhaa papo papo na baada ya bidhaa kutoka kiwandani kwenda kwa mlaji wa mwisho moja kwa moja, na hatimaye kutimiza dhima kuu ya kampuni ambayo ni kuhakikisha ustawi wa maisha ya watu kiafya kutokana na bidhaa bora asilia zinazozalishwa na JATU na kutoa suluhisho katika kupunguza umaskini kwa kutumia ipasavyo rasilimali watu, kilimo cha kisasa na shughuli za viwanda, pamoja na kugawana faida na mlaji wa mwisho.
Tanzania bado asilimia ya wakazi wake wengi wanaishi vijijini, asilimia nafikiri zaidi ya 60 au na kuendelea ni watu wanaishi mjini, na mahitaji yao ya kila siku au uchumi wao wa kila siku unategemea kilimo. Na tukumbuke pia sasa hivi tuko kwenye karne ya 21 ambako nafikiri nchi yetu ina zaidi ya wakazi milioni kati ya 55 au milioni 60, tofauti na tulipopata uhuru tulikuwa nafikiri Tanzania ina population ya watu milioni 10. Sasa tukumbuke pia dunia kwa sasa hivi ina population ambayo sio chini ya watu bilioni 5 kama sio 6. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba midomo mingi inahitaji kula na tunahitaji kutengeneza uzalishaji mkubwa sana wa chakula ili kuhakikisha kwamba population yote ya dunia inaweza ikapata lishe bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Meneja wa JATU, mimi nikupe moyo sana kwamba mnafanya kazi nzuri, kazi ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata chakula cha kutosha na lishe bora. Lakini pia niseme kwa kazi mnayofanya ambako mnatupa uhakika wa kuwa na chakula, bado mimi niwape amina moyo kwamba mnatakiwa sasa mpanue wigo wenu, mnatakiwa mpanue wigo kuhakikisha JATU baada ya kujisajili na soko la hisa la Dar es Salaam ikiwa na members zaidi ya milioni 11 na mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 8. Bado mimi niseme mnahitaji kupanua wigo wenu ili muweze sasa kufanya uzalishaji unaozidi mahitaji yetu na baadaye muwe supplier wa chakula katika nchi zinazotuzunguka. Kama nilivyosema, dunia ina population ya zaidi ya watu bilioni 5 au bilioni 6. Watu wote hawa wanahitaji kula. Ili binadamu ishi, lazima uweze kula chakula.